Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Hatua za usingizi na Godfrey Makaranga. Karibu katika kona ya Godfrey Makaranga, Frey Makay. Leo tunaangalia hatua za usingizi. Kitendo cha mwili kupumzika baada ya shughuli au jambo fulani tunaita kulala au kusinzia. Sio jina geni wala la ajabu kwa sababu naamini kila mmoja anapata usingizi, iwe fofofo au ule wa mang'amung'amu. Sasa mpaka mtu unapata kabisa usingizi na kuanza kuota hupitia katika hatua 4 mpaka 5. Hatua hizo hujulikana kama wake, N1, N2, N3 na REM. Tutaangazia moja moja kwa ufupi ili kuelewa maana yake. Wapo wanaowahi kupata usingizi na wapo wanaochelewa, ni kutegemea na afya yake, mlo na mambo aliyofanya kabla ya kupumzika. Katika kila hatua ya usingizi, ubongo wako hufanya kazi tofauti. Hatua ya awali au wake. Hii ni hatua ya awali kabisa ya usingizi ambapo mtu anakuwa macho na bado wengine hufumba macho, lakini kwa kiasi kikubwa huwa mtu anaelewa kile kinachoendelea. Mfano, umelala umefumba macho na unasikia kila kitu kinachoendelea nje kama watoto kulia, kelele za magari na sauti za watu kucheka. Katika hatua hii mwili unakuwa upo kawaida na hata mawimbi ya ubongo yanakuwa juu sana. Mapigo ya moyo huwa kawaida, vile vile joto lako la mwili pia. Kama ni kitabu, basi hii hatua huwa kama utangulizi wa kitabu. Katika hatua hii, mtu ndipo hupata hisia kama kusikia mtu anamuita au ile hali kama anaanguka. Hii ni kwa sababu ubongo unaanza kupumzika. Hatua ya kwanza, N1 au non-rapid eye movement. Hii ndiyo hatua ya kwanza kabisa ya usingizi mwepesi, na katika hatua hii ndipo mtu hujisikia mwili unakuwa mzito kwa sababu misuli huwa inapumzika. Hatua hii ndio ile mtu amejilaza kitandani na anaanza kuhisi macho mazito mara kama anapotea na kurudi. Mtu akija kukuamsha katika hatua hii hawezi kusema kama umelala. Hatua ya pili au N2. Katika hii hatua ya pili ambayo wataalamu wameipa jina la N2 kutokana na kwamba hatua hizi hakuna mjongea wowote wa macho, hivyo ni husimama kama non. Hatua hii mtu anaanza kabisa kukolea na usingizi, joto la mwili na mapigo ya moyo hushuka katika hatua hii, na hata mawimbi ya kwenye ubongo hupungua kabisa, hali inayopelekea ubongo kuachia ganzi salama, kudhoofu misuli ya mwili kwa ajili ya kupumzika. Huchukua takribani dakika 25. Hatua ya tatu au N3. Hatua inayofuata ni hatua ya tatu ambayo mtu sasa unakuwa umezama kabisa katika usingizi, na wataalamu wanasema katika hatua hii ni ngumu mtu kuamka, labda itokee nguvu kutoka nje kutumika kumwamsha kwa kutikiswa au kupigiwa kelele kubwa. Katika hatua hii mwili hujitibia na kutengeneza tishu. Vile vile wataalamu wanasema katika hatua hii ndipo mwili hutumia kuongeza kinga yake ya mwili. Mtu anapoamshwa katika hatua hii anaweza kupata ile hali ya kushindwa kuelewa nini kinaendelea ama kujihisi kuchanganyikiwa kwa dakika kadhaa. Hatua ya 4 au REM, Rapid Eye Movement. Hatua ya 4 au ya 5 ukijumlisha na hatua ya awali huwa ni hii REM, ambapo ni tayari mtu ameshazama kwenye usingizi. Mwili wote umepata kama ganzi, mapigo ya moyo huongezeka na hata kasi ya upumuaji huwa juu. Macho pia huwa yanacheza-cheza katika hatua hii, unaweza kufikiri kuwa mtu anakapua. Katika hatua hii mtu huanza kupatwa na ndoto. Hatua hii macho huenda haraka haraka sana na shinikizo la damu huwa juu, hali inayopelekea wanaume asubuhi kuamka sehemu zao zikiwa imara kama mlingoti wa bendera. Hizi ni hatua ambazo ni kwa mtu ambaye yuko salama kiafya bila tatizo lolote katika mwili wake, maana kwa baadhi ya watu wanaweza wasipitie hatua hizi kwa muda ulioandikwa hapo juu. Kwa hiyo, afya ya mtu inaweza kuathiri muda wa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Hicho nilichokielezea hapo juu Nimeeleza kwa lugha rahisi ambayo kila mmoja anaweza kuelewa. Kulala inaaminika kama ni moja ya mazoezi, kama mazoezi mengine, ili mradi usizidi kiasi, walau mtu apate masaa 8 ya kupumzika. Wataalam pia hawaelewi mwingiliano wa mwendo wa haraka wa jicho, REM, na kuota. Ni muhimu kutambua kwamba usingizi hauendelei kupitia hatua hizi kwa mlolongo. Usingizi huanza katika hatua ya N1 na huendelea katika hatua ya N2 na N3. Baada ya kulala kwa hatua ya N3, usingizi wa hatua N2 hurudiwa kabla ya kulala usingizi wa REM. Mara tu usingizi wa REM umekwisha, mwili hurudi kulala N2. Mzunguko wa usingizi kupitia hatua hizi mara 4 au 5 wakati wa usiku. Kwa wastani, tunaingia kwenye hatua ya REM karibu na dakika ya 90 baada ya kulala. Mawimbi ya ubongo niliyoongelea ni alpha na beta, ambayo beta huwa yapo kasi na alpha huwa yapo taratibu. Yatakapotolewa haya kwa wingi, ndipo mtu huanza kupata usingizi. Watu wananiuliza kwa nini wengine wakienda ugenini huchelewa kupata usingizi na wengine hawalali kabisa. Eti wewe unafahamu ni kwa nini? Basi tukijaliwa nitakuja kukueleza ni kwa nini. Imeandaliwa na Godfrey Makaranga, Frey Makay. Wasiliana naye kwa namba 0764 080 518.
Asante kwa kutazama OSTV.